Taka kumsema mtoto kutumia hizo tafsida hizo au kumuonya mtu, kiukweli mimi narudi pale pale kwamba inategemea kwanza uko hali gani na changamoto ipi inayokufanya wewe umkanye, kwa sababu kuna vitu vingine kiukweli wakati mwingine mtu sio mpaka ujiandae.
Na ukizungumza tafsida ueleweki wakati mwingine.
Umeelewa vizuri? Ehe, na ishu ilivyo, kuna baadhi ya maeneo yetu sisi hiyo tafsida haipogo. Kuna maeneo kwa mfano wewe umesema tu mama kichwa kama nyanya, sio kitu gani kitu gani. Kuna maeneo yani mtoto mzazi kakasirika anamuita kama mnyama tu, mwangalie wewe, kichwa kama chui, kichwa kama hivi, yani iko hivyo. Na kuna wengine hawaelekezi kwa wanyama, kuna wengine wanaelekeza linakuwa kavu kabisa, sio la mnyama.
Mbwa we. We mbwa njoo hapa.
Umeelewa vizuri? Yani iko hivyo. Sasa inategemea na mazingira ambayo watu wamelelewa na kukulia.
Hamna shida.
Lakini kimsingi tuwe na staha ama stara ya midomo yetu pale tunapokuwa tunawakanya watoto. Huna sababu ya kumpa neno zima zima, hata kama akakukasirisha vipi, kwa sababu huyu anajifunza.
Kabisa.
Kesho na kesho kutwa huyu naye ataitwa baba, ataitwa mama. Kuna vitu amekuwa navyo, manake anakwenda kuvirithisha na hivyo hivyo. Au hata anapocheza na watoto wenzake huwa haya yanawatoka haya.